Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, tadabbaru ma yaqulu rasulukum alkarim wa huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam hinama qala lana la tazulu qadama mri'in yawma alqiyama hatta yus'ala an arba khisalin, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi madha amila bih, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha kwa neema mbalimbali, lakini pia kutuwafikisha tukakusanyika pahala hapa katika wakati na muda huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika waja wake akiwepo katika eneo lisilofanana na hili ambalo mimi na wewe tumo ndani yake. Tuna haki ya kusema alhamdulillah. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nichukue nafasi hii kumswalia na kumtakia baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu sisi mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye ndiye aliyotufundisha na kutuhusia na kutuhimiza katika mambo ya kheri kama haya. Alfa salatin wa alfa salamin alayhi ila yaumil qiyama. Na baada ya mawili hayo, ndugu zangu, nichukue nafasi hii pia kuwahusieni kwa wasia bora, wasia wenye thamani, wasia usiolinganishwa na wowote kwa uzito wake katika zile nyasia nyingi tunazohusiana nako, ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, na tuwe wa kweli katika hilo mpaka pale itakapotufika yakini yetu, nayo ni mauti, basi yatufike ilhali sisi ni katika wanaohesabiwa kuwa ni wacha Mungu.
huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi miongoni mwa ibadi zake almuttaqun. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na ada na kawaida kabla ya kuswali rakaa mbili za faradhi ya swala ya Ijumaa tuzungumze kwa lengo la kukumbushana yale ambayo yanarejesha faida kwetu, lakini pia yanatuweka katika njia ya sawasawa, ili tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi tuwe miongoni mwa wale ambao wanahesabiwa kuwa nyoyo zao ni zenye kusalimika. Ndugu zanguni, maneno ni mengi sana. Leo napenda tuizungumzie aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratu Nuh, pale aliposema lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, vipi hamtarajii utuvu na utulivu kwa Mwenyezi Mungu ilhali amekuumbeni daraja kwa daraja, amekuumbeni katika ngazi tofauti. Nimependa tuizungumzie hii kwa sababu ya sehemu ya kipengele kilichomo katika aya hii, na lengo ni lile lile, kuweza kujadidi na kuzifanya upya imani zetu, kwa sababu imani ni kama kitu kingine, kina kawaida ya kuzidi na kupungua, na tunachotakiwa kwetu sisi ni kuzidisha imani zetu na wala si kuzipunguza imani zetu. Kwa hiyo kila tunachokiona hiki kitatupelekea katika kuzidisha imani, tuambiane, na hiki tukikiona kinatupelekea katika kupunguza imani zetu, basi pia tuambiane ili tupate kukiepuka. Lengo ni kuzidi imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewasifu watu wenye kuzidisha imani zao kila wakati. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii ni moja katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu wenye kuzidi imani zao. Hakika waumini ni wale ambao akitajwa Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa zinaogopa. Muumini wa kweli akitajiwa neno Mungu basi anapata wajali, yani huwa akahisi kitu katika nafsi yake, huogopa, hujitizama. Akisikia neno Allah kuna kitu katika nafsi na mwili wake husikia. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah, waumini ni wale ambao Mungu akitajwa mbele yao wajilat qulubuhum, nyoyo zao huogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa mbele zao aya za Mungu, zadatuhum imana, imani yao inazidi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na tunachokipata pia hapa, na tujitizame na kujifanyia research na kujipekua pekua, tumo katika hao? Akitajwa Mungu tunaogopa. Tukisikia aya kama hii tunataka kuisoma leo, lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, imani yako inazidi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo lengo ya khutba hizi na haya tunayoyafanya ili tuzidi imani na Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi la watu hao. Innama lima la tarjuna lillahi waqara. Hii ndo aya yetu leo, ipo katika Suratu Nuh kwenye aya 14 13. Lima la tarjuna lillahi waqara, Mungu anasema kwa nini nyie hamtulii, hamna utuvu, yani mna qalaq nafsi, kwa nini mna stress, kwa nini mna wasiwasi, kwa nini unaonekana muoga muoga hivi hujiamini? Ndio yote lima la tarjuna lillahi waqara. Kwa nini ujiamini wewe? Kwa nini ujiamini mpaka leo? Lima la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, ilhali amekuumbeni tabaka baada ya tabaka, tabaka baada ya tabaka mpaka mnakufa. Hebu tulieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa tunavyovipata katika aya hii, muumini wa kweli ni yule ambaye kwamba hawezi akapatwa na ugonjwa wa moyo au stress, wasiwasi, kutojiamini. Muumini wa kweli hayuko hivyo, kwa sababu mambo yake yote yapo kwa nani? Kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka mmoja katika watu wenye sifa kama hizi aliwahi kupatwa na jambo, kisha mtu akamwambia, basi rudisha jambo lako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipatwa na msiba, akamwambia wamalia ufawidhu amri ila Allah, kwa nini mambo yangu niyapeleke kwa Mungu ilhali mimi sina jambo? Mambo yote ni ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanayonikuta yote mwenyewe Mungu. Kwa hiyo mimi sina cha kumrudishia, kila kinachokuja ni cha Mungu. Yani ameonyesha lengo lake na nafasi yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Yani kila kinachomkuta anasema ni Mungu huyo, hapapariki, haonekani wa kurukaruka akakosa nadhari, akakosa kujiamini, akakosa kusimama. Kila kinachomkuta anasema cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu basirun bil ibad, na Mungu anamuona mja wake mmoja baada ya mwingine. Aya yetu, lima la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamtulii? Kwa nini muna wasiwasi? Kwa nini hamujiamini? Kwa nini nafika pahala mpaka mkakosana mkagombana? Kwa nini nafika wakati mpaka mtu anaamua kuishi anavyotaka yeye hata kwa kumuasi Mwenyezi Mungu, ilhali Mungu yupo na amekuombeni daraja baada ya daraja nyingine, eneo baada ya eneo lingine. Napopataka zaidi ni hapa, waqad kharakakum atwara, ilhali Mwenyezi Mungu amekuumbeni levo baada ya levo. Tulikuwa manii, kisha tukawa watoto wachanga, kisha tukawa vijana, kisha tukawa watu wazima, kisha tukawa wazee na vikongwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuzitizame marahili hizo, vidato hivi: manii, kisha mtoto mchanga, kisha kijana, kisha mtu mzima, kisha unarudi uzee, kisha baadaye unarudi la taarifu shay'a, kama mtoto tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutizame nafasi hizi. Mimi binafsi leo sitokuwa na haja ya kutizama zote, sitozitizama ya utoto, nataka nitizame daraja ya ujana. Na alhamdulillah thumma alhamdulillah, sasa hivi tunashukuru, ukiingia misikitini wengi ni vijana. Ukiingia katika mikusanyiko ya mambo ya kheri wengi ni vijana. Tunashukuru jambo hili. Na hata hapa mimi nakuoneni wote nyie mnaniona peke yangu, nikiambiwa niseme wangapi vijana, nitasema vijana ni wengi kuliko watu wazima, na ndio ukweli. Ukitaka kuhakikisha, tizama kulia kwako na kushoto, umekaa na mtu namna gani, mtoto mchanga au mzee, utajikuta umekaa na kijana mwenzio. Hii tunaweza kusema alhamdulillah. Lakini pamoja na hivyo, nje huko, ikiwa sisi ni hivi, nje huko bado kuna vijana wengi sana hawajaliona hili tunaliona mimi na wewe hivi sasa, bado nje huko. Na ukitaka kuhakikisha hilo kwamba nje huko bado wako wengi vijana huko ambalo hawajaliona tunaliona mimi na wewe, tizama matukio yanayotokea huko. Mengi yanawahusu vijana, yakiwa mazuri huko au vijana au mabaya, mengi yanayowahusu huko, watu wengi ni vijana. Hata ukipiga hesabu watu wanaokaba huko sasa hivi wengi ni vijana, wanakaba sana. Wanaohangaika na kuuza maepo, vibiriti, machungwa mabarabarani huko, mitumba, wengi huko ni vijana. Nataka nizungumzie jambo hili katika hutuba ya leo ndani ya dakika chache hizi, lakini msingi wa aya yangu nitairudia ili tupate kuirudisha tena katika hutuba ya pili. Qala Allahu tabaraka wa taala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, lima la tarjuna lillahi waqaran wa qad khalaqakum atwara. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumsikia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, na kuhusieni tena kama anavyohusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti yetu yatukute ilhali sisi ni wenye kumcha Allah jalla jalal. Lima la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Kama nilivyosema katika hutuba iliyopita, na tuimalizie pasi na kupoteza wakati, vijana ni sehemu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayoitizama. Na ukitaka kulijua hili, tizama maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, anasema hautoondoka mguu wa mtu yoyote kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Wala hautoondoka mguu wa mtu yoyote kwenda motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Hautoondoka mguu wa mtu yoyote kwenda moja ya sehemu hizi mbili, isipokuwa kila mtu aulizwe mambo manne. Jambo la kwanza, mtu ataulizwa umri wake wote, utoto wake mpaka alipokufa. Hili swali la kwanza. Swali la pili, mtu ataulizwa ujana wake. Tizama hapa. Kwanza ataulizwa umri wote, pili ataulizwa ujana. Kwa nini lirudi tena swali hili? Maana yake ujana ni sehemu muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitizama kwetu tunaitumiaje kuliko ule utoto wetu na uzee wetu. Na kabla sijamaliza hayo mengine mawili, swali la tatu na la nne, ambalo la tatu mtu ataulizwa elimu na la nne ataulizwa riziki. Tusipoteze muda, tushayasema sana hayo. Ni kuhakikishie kwamba Mwenyezi Mungu anatizama sana ujana na ndiyo tegemeo. Hata mitume, hakuna mtume aliyotumulizwa mtoto au mzee, wote kama inavyosema katika Qur'ani, ndawataji wachache, Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Yusuf. Qur'ani inasema falamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, walivyofikia ujana ndio tuliwapa utume. Yani lazima wafike rika la ujana ndio wanapewa utume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amepewa ujana, utume akiwa kijana, akiwa na umri wa miaka 40 tu ukapewa utume. Na yeye akafikia pahala akasema wazi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nusirtu bishababi, mie pia nilinusuriwa pamoja na ujana wangu, lakini walionikubali kwanza walikuwa vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vijana ndio walionikubali. Ukirudi katika tarikh sera tu, vitabu vidogo vidogo, chukua Khulaswa Nurul Yaqini ya pale ya Ibn Jabbar, utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa ya siri kwa muda wa miaka 3. Alikubaliwa na watu 54 kabla ya kuingia katika Darul Arqam Ibn al-Arqam. Alipoingia katika nyumba ya Arqam Ibn al-Arqam wakaongezeka watu 16. Ukichanganya na wale utapata watu 70.
Historia inasema katika watu 70 hawa wazee walikuwa watano tu, 65 wote walikuwa vijana. Na ukisoma tarikhi kulikuwa na watu wakubwa wakina Walid ibn al-Mughira, wakina nani wakubwa lakini vijana walijitokeza 65 kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hata ile siku ukisikia anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Allahumma a'izza al-islama bi ahadi umaraini, ewe Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu kwa mmoja kati ya Umari wawili, akiwemo Saidina Umar ibn al-Khattab na Saidina Amri ibn al-As. Unaambiwa kabisa Umari hapa wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba aingie katika Uislamu alikuwa na umri wa miaka 26, kijana mdogo kabisa. Kama hiyo haikutoshi, wakati kabla ya kwenda Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokea kwanza watu sita vijana. Mkubwa wao alikuwa anaitwa As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara akiwa na umri wa miaka 16 tu, miaka 16 akawapokea Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka na akawatia da'wa, wakaelewa. Watu sita wale wakarudi Madina. Baada ya muda uliofikia mwaka mmoja, Asad ibn Zurara alikuja na watu 10, akarudi wote kawasilimisha. Mwaka uliofuata akaja na watu 70. Kijana wa umri wa miaka 16 amefanya kazi ya dawa, ndani ya miaka miwili amekuja na watu 80 waliomkubali. Sasa piga hesabu 16 mwaka uliofuata na kwa 17 na mwaka uliofuata akiwa na umri wa miaka 18, kisha ingiza katika Uislamu watu 80. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuiona kazi nzuri ile akamchukua Mus'ab ibn Umair akiwa na umri wa miaka 26, akamwambia nenda kafanye kazi Madina. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda Madina, vijana wawili hawa Mus'ab ibn Umair na Asad ibn Zurara wamefanya kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewakuta watu 450 ndani ya mwaka mmoja waliofanywa kazi na vijana wawili wa Kiislamu. Kama utosheki, ngoja nikupe mfano. Hata mie nimekuja hapa Kichangani, nimechaguliwa hali ya kuwa imamu na umri wa miaka 25. Miaka 25, na sasa mwaka 30 wote nyie mnanifuata mimi. Ujana. Soma Suratul Kahfi ambayo unatakiwa wewe uisome katika kila Ijumaa kama anavyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sura muhimu sana, unatakiwa ujikumbushe katika kila Ijumaa. Ndani yake imetajwa topiki nne yanayohusu matatizo au fitna au hali ngumu. Kuna mtihani wa kwanza unaitwa mtihani wa dini, wa pili mtihani wa kielimu, wa tatu mtihani wa kimali na wa nne mtihani wa kiutawala. Ni topiki nne tu zipo katika Suratul Kahfi. Unaambiwa wewe kutokana na maisha unayoishi wakati wowote popote ulipo, kila Ijumaa isome sura hii na jitahidi pia ujue tafsiri yake. Yametajwa mambo manne: fitna ya dini, ikatajwa fitna ya elimu, ikatajwa fitna ya mali na ikatajwa fitna ya utawala. Sura imepata jina kutokana na fitna ya kwanza ya dini, inaitwa Suratul Kahfi. Kwa nini? Kuna watu mle wanaitwa Ashabul Kahfi ambao wametajwa, na Ashabul Kahfi hawa walikuwa vijana. Qur'an inasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika hawa ni vijana waliomwamini Mola wao na Mungu akawazidishia uongofu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Rudi nyuma kidogo kabla ya kusema ninachotaka kukwambia, nakupa mifano hii ili uone Uislamu unakutegemeaje wewe vijana. Habari za Saidina Ibrahim wakati anafanya dawa, mushirikina wakati kila wakienda sehemu za wanakoabudu wakakuta ile miungu yao imevunjwa. Walivyokaa katika shura yao wanaulizana nani anayevunja? Wote walisema Innahum sami'na fatan, tumemsikia kuna kijana mmoja yadhkuruhum, anawataja wataja hawa, yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Kijana anayeitwa Ibrahim, inawezekana kwa kazi yake ya dawa ndiye anayetuvunjia miungu yetu. Kwa nini nimekuja na mifano yote hii na nina mingi zaidi ya hiyo? Lengo langu ni kukutaka kijana wewe uliokuwepo hapa msikitini, ukitoka leo utoke kama alivyotoka As'ad ibn Zurara, ukitoka utoke kama Mus'ab ibn Umair, ukitoka leo hapa utoke kama alivyotoka Saidna Umar ibn al-Khattab, ukitoka leo hapa utoke kama anavyotoka Walidi ibn al-Hadi, ukitoka hapa uwe kama Mtume Muhammad sallallahu, uwe kama Saidna Ibrahim. Ni ujana ambao ndio unaotegemewa katika kufanya dawa, tena kwa njia nzuri sana. Sio ujana unaotegemewa kufanya kazi ya dawa kuwafanya watu wakaikimbia dawa. Leo hii Uislamu unafikia pahala unatisha, unaogopeka kwa sababu ya namna vijana wa Kiislamu walivyokosea njia za dawa, na ikawa watu wanawakimbiza hata misikitini, kwa sababu msikiti ule wa vijana mtu mzima huwezi kuingia, utapigwa ngumi, utapigwa judo, utapigwa karate. Hatujasoma katika tarehe hata moja kwamba kulikuwa na msikiti una mafunzo ya judo, isipokuwa tunachokisoma ni hiki ninachokwambia mimi, kuanzia Ashabul Kahfi mpaka hapa nilipoishia. Na kuomba kijana, kwa hotuba yangu hii ya leo, japokuwa wazee wataona kama vile nimewabagua, hapana, nyinyi mna nafasi yenu kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laula dawabu rutta wa shababu sudda walharimu rukka la a'amma Allahu al'adhaba amma. Lau si wadudu wanaotambaa kwa matumbo na vijana wanaokwenda kutambaa kwa mikono na miguu miwili, na nyinyi watu wazima mnaokwenda kwa kurukuu, lau sio nyinyi dunia ingekuwa imefika mwisho. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake. Wewe mzee umekaa nafasi ya kuishika dunia hii isiangamizwe, usione kutuba hii haikuhusu, inakuhusu sana. Lakini leo nitaka kuzungumza na vijana wenzangu ili tupate nguvu ya kufanya kazi kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anauzingatia ujana kuwa ndio kuwa. Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Mungu amekuumbeni hali ya kuwa wanyonge, kisha akajalia mkawa nguvu. Maana ya nguvu mkawa vijana, kisha akajalia baada ya nguvu hizi mkarudi katika unyonge ambao ni uzee, hamtoweza kufanya lolote. Kwa hiyo kwa wakati huu vijana tuungane, hali ya kuwa tunatumia hikma kubwa, na kitu cha kwanza ni kuisoma dini yetu kikweli kweli. Tuisome dini kwa namna nzuri, kwa watu wazuri walioelewa hiyo dini, na hiyo ni nafasi muhimu sana ya kuambizana. Sasa hivi watu wengi wanaielewa dini, lakini wanaelewa dini misimamo, wanaelewa dini fikra. Yani zimejazwa fikra nyingi katika mabongo ya watu mpaka Uislamu unatisha, baada ya kuusoma Uislamu kwa sheria zake na akida zake. Tuache kujazana fikra ili tusome sheria na akida zilizomo katika Uislamu zilizokuwa sahihi, ili na sisi tufanikiwe, tufike kama pale walivyofika kwa hao watu tunawataja kila siku waliotangulia umma huu kabla ya sisi kuja, na ikawa sisi tumeikuta dini ilhali imekuja katika mikono iliyokuwa salama. Kijana unatakiwa uwe ndio sura, kijana uwe picha, kijana uwe mvuto, ulimi wako uwe ulimi aliotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Muislamu wa kweli ni yule Muislamu ambaye kwamba mdomo wake haumuumizi mtu wala mikono yake haimuumizi mtu. Na katika riwaya ya Imam Ahmad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wazi kabisa, almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadi. Muislamu wa kweli ni yule Muislamu ambaye watu wote wanapata salama kwa sababu yake yeye. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuyaelewe haya tuliyosema na tuyatie katika mfuko wa maarifa ili tupate kuzidisha imani zetu, kama nilivyoanza mwanzo wa hotuba yangu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizq wa taubatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amanan min al-'adhab wa nasiban min al-jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wa aqimus.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.